Naam, kuna suala jingine ambalo inaonyesha litakuwa la mwisho kwa leo. Linasema mwenye suala alikuwa akifanya kazi hospitali na mgonjwa alipotolewa aliingia chumbani yeye, huyu mfanyakazi wa hospitali kusafisha, akazikuta pesa kiasi riali 6 za huyo mgonjwa, lakini hakujaliwa kumpata huyu mwenyewe kwa vile alikuwa katoka, lakini baadaye alirudi kuziulizia pesa zile akiwa yeye ameondoka, kwa maana siku hiyo alikuwa hayupo kazini. Kwa hivyo baada ya muda akastaafu kazi, hali kuwa pesa zile hakuwahi kumpa mwenyewe. Je, nini afanye kwa pesa hizo? Jawabu ni kwamba anatakiwa ajitahidi kumuulizia, ikiwa anaweza kupata anwani yake kule hospitali katika mabuku yaliyoandikwa. Kwa njia yote ajaribu kumuulizia, kama ataweza kumpata amrudishie. Ikishindikana kabisa, hawezi kumjua alipo wala hamjui nani, basi katika hali kama hiyo anatakiwa atokane na jukumu ya pesa hizo kwa kuwagawia maskini kwa nia ya sadaka yule mwenyewe, sio kwa nia ya sadaka yeye. Yeye anatoa kutokana na jukumu lazo zile pesa, lakini inakuwa ni sadaka ya yule mwenyewe. Na kuna suala kama hili, ikiwa mtu kadaiwa na mwenye duka halafu tena akarudi baada ya muda lile duka ikalikuta limefungwa, yule mtu amehama, hakumjua alipo, basi jawabu ni hiyo hiyo, atajaribu kadri ya uwezo wake kumtafuta na kumuulizia. Kama kamkosa kuweza kabisa kumpata, basi zile pesa au kile ambacho anadaiwa atakitoa kwa mafakiri kwa nia ya kutokana na jukumu lake, na itakuwa ni sadaka ya yule mwenyewe. Wallahu a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.